Radio 5.
5 FM.
Kwenye hotuba yangu, lakini nyingine nilikuona ofisini Dar es Salaam nikakueleza, lakini vile vile nyingine nimemweleza Waziri wa Sheria na Katiba AG. Moja ambalo nilikuwa nimekuta nalimalizia na nilipoteta na kamishna kaniambia malifikiria. Kwa kweli nilipokuwa magereza, gereza la hapa, watu wa Karatu wana shida kweli, lakini nimekuta naliongelea, najua utalifanyia kazi. Lakini kingine ni makosa yasiyo na dhamana, ni muhimu sana yakaangaliwa katika sheria zetu, kwa sababu kuna mahabusu wengi sana ambao wana makosa yasiyokuwa na dhamana. Mambo mengine nafahamu nitashare na wewe baadaye baadhi ya mambo ambayo wataisaidia nchi pamoja pia na jeshi, ambayo hawezi kuwa kwenye public, lakini nitashare na wewe, nimeshare na wewe baadhi ya information. Lakini nachokuomba tu, magereza kuna information nyingi sana kwa wahalifu kuliko nje. Kwa kama ikitengenezwa mkakati mzuri, unaweza pia mkasaidia sana nchi nje kwa kufikiria hata kwa wale watakao volunteer taarifa za uhalifu nje ama zana ambazo wamezificha nje, waweze kuwa na confidence ya msamaha na uhuru wao baada ya kuvolunteer information. Mnaweza mkapata vitu vingi sana huku nje. Mimi kwa experience yangu ndogo, magereza ziko taarifa nyingi sana ndani kwa mahabusu. Askari wanaweza asijue, kwa sababu hata mimi nilikuwa nikimwona askari anasogelea wakati niko huku, nilikuwa na ama veini, kama nilikuwa naongea habari nyingine nahamia Barcelona, Madrid, kwa sababu naonyesha waamini sana. Kwa habari nyingine nitakwambia Mheshimiwa Waziri, kwa sababu nime volunteer kusaidia nchi. Nashukuru sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge.
Radio 5.